Ukimtazama ni mchafu wa mavazi, lakini ni msafi wa roho. Ni maskini wa kipato, ila ni tajiri wa mafunzo. Wengi humwita waruwaru, lakini yeye hupenda aitwe mwalimu. Mwalimu, mwalimu, hakika ni mwalimu, tena ni mwalimu wa walimu.
Mwalimu!
Lina. Lina. Nielewe basi Lina, Lina.
Achana na mimi.
Kuachana naye ndo siwezi Lina, nakupenda, naomba nisamehe.
Unanipenda? Siwezi kuishi tena na wewe, na wala siwezi kurudiana na wewe.
Kosa moja si kosa. Mbona mengi ulifanya lakini nilikusamehe. Kwangu mimi ili moja hatutaki kunisamehe kweli?
Hilo kosa lako lina uzito kuliko unavyofikiria wewe, na hata angekuwa mwanamke mwingine asingeweza kukubali kukusamehe. Nakwambia hivi, naomba tuachane.
Kuachana naye ndo siwezi.
Nakwambiaje? Uniache, unielewi? Achana na mimi.
Nielewe basi, nielewe.
Kwani lazima? Lazima.
Lina, wewe ni muhimu sana kwangu. Mimi napambana kwa ajili yako Lina. Ukifanya hivyo Lina, mimi nitabaki na nani? Tafadhali, penzi lako ni zaidi ya maji kwangu. Ukiondoka na mbali na mimi Lina, naweza nikafa Lina. Mimi nakupenda. Najuta kwa kosa nilokukosea Lina. Tafadhali, naomba unisamehe.
Nimesema siwezi kukusamehe wewe, na tena naomba tuachane.
Kosa moja si kosa mamangu.
Nimekwambia achana na mimi.
Nimeamini kuwa sisi wanaume ni mashujaa sana, na tukiamua tunaweza. Rafiki anayekufanya utoe machozi leo, ipo siku atakufanya ufe. Anayekupenda hawezi kukubali kuona unatoa machozi akavumilia. Hiyo nguvu unayoitumia ni sawa na kuchukua chuma ukakisaga na meno. Katika pitapita zangu sijawahi kuona kijana kama wewe anatoa machozi kwa sababu ya ugumu wa maisha, bali nakutana na vijana kibao wanaotoa machozi kwa sababu ya mapenzi. Hebu ifike kipindi tubadilike, tupambane, tutoe machozi kwa sababu ya ugumu wa maisha. Asiyekupenda mwache aende, huenda akampata mpenzi mwingine.
Vani, ni nini sasa?
Akumulikiaye tochi usiku ni bora kuliko anayekumulikia mchana wa jua kali.